Yes, Kamwene Mwanga Rukamayo na Nyanda, mabibi na mabwana, karibu tuhabarishe machache kati ya mengi yaliyojiri kitaani, tukiwa Gado Fiti Kalikiti na jopo zima limejizatiti kuhabarisha haya. Haya, kampe mpenzi wako.
Ligi Kuu Soka Tanzania Bara iliendelea hapo jana kwa kupigwa mchezo mmoja, mchezo uliokutanisha klabu ya soka ya Singida Black Stars dhidi ya JKT Tanzania, mchezo uliopigwa katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo, ambapo Singida Black Stars walibuka kwa ushindi wa bao 1-0.
Bao la Singida Black Stars limewekwa kimiani na Jonathan Sowah dakika ya 52 na kuisaidia timu yake kuweza kusalia katika nafasi ya nne ikiwa na jumla ya alama 37, huku Jonathan Sowah akizidi kuweka rekodi katika klabu hiyo ya Singida Black Stars kwa kucheza michezo mitatu na kufunga mabao mawili.
Klabu ya Simba imetozwa faini ya shilingi milioni 1 na bodi ya ligi ya Tanzania TPLB baada ya walinzi wa klabu ya Simba kuwazuia walinzi wa uwanjani kumkamata shabiki ambaye alikuwa anataka kuingia uwanjani mara baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Singida Black Stars katika uwanja wa CCM Liti.
Timu ya taifa ya Tanzania chini ya umri wa miaka 20 wamewatambua wapinzani wao katika fainali za mataifa chini ya umri wa miaka 20 iliyofanyika nchini Cote d'Ivoire.
Draw hiyo imefanyika mji wa Cairo mjini Misri Alhamisi ya wiki hii, ambapo Tanzania tumepangwa kundi A na timu za taifa kama Cote d'Ivoire, DRC Congo, Ghana na michuano hiyo itaanza kutimua vumbi Aprili 26.
Yes, hayo ndio nilikuandalia hii leo. Jina langu ni Hamis Twahiru, nilikuwa na Kirindo Gichora wa bado Katabahu Fakir. Shukran berber.